Hello, mambo vipi? Karibuni sana kwenye chaneli yangu, natumai mnaendelea salama. Na katika video ya leo tunaenda kujifunza jinsi ambavyo unaweza kutumia aloe vera kuweza kuondoa mba kwenye nywele zako. Najua kwamba unaweza kuwa na tatizo la mba kwenye nywele zako au kaka yako au dada yako, mtu yule yeyote. Unaweza kutazama hii video hata kama we mwenyewe una mba, unaweza kusaidia mtu mwingine na maarifa ambaye hatazami video sasa hivi. Jamani, kama unatazama video zangu hauja subscribe, na kuomba ukaweza kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe na kulike hii video, kushare na wengine na bila kusahau kwa kuandika ujumbe kwenye sehemu ya ujumbe imeandikwa comment section. Na nimewahi pakia video hapa kueleza ambavyo aloe vera inaweza kusaidia wewe kuweza kuondoa mba kwenye nywele zako. Lakini siku ya leo nataka kuonesha hatua kwa hatua. Yaani naenda kufanya moja kwa moja mkiona vile ambavyo huwa ninafanya. Na unajua kwamba yafaa ufanye kwa mwendelezo. Usije ukafanya mara moja alafu ukahitimisha ukasema kwamba aloe vera haiwezi. Itaweza tu kama utafanya kwa mwendelezo mara kwa mara hadi tatizo lako likaweze kuisha. Kwa sababu aloe vera ni nzuri sana kwa nywele. Yaani aloe vera ina matumizi mengi sana. Kwa hivyo kama ushapata aloe vera yako, ondoa ile miiba isije ikakuchoma ukahisi uchungu kabisa. Ondoa, alafu iosha, alafu ukate vipande namna hii, alafu unaikata katikati hivyo, kwa sababu tunaenda kuhitaji ile sehemu ya ndani, ile inayoteleza ile. Ukishamaliza kufanya hivyo, sasa tunaenda kupaka kwenye hii nywele hapa ina mba. Nakwambia mdogo wangu ana mba, mba nakwambia. Sasa hapa unakata, yani unapiga mistari hivyo, unakata hivyo. Ukishamaliza sasa unachukua kipande kimoja. Kumbuka tunatumia ile sehemu ambayo inateleza ile ya ndani. Sasa ile sehemu ya mba sasa unapaka pale, jinsi ambavyo unavyoona, unapaka pale. Ukishamaliza unaenda sehemu nyingine hivyo hivyo hadi utakapopaka kichwa chote. Alafu una masaji vizuri, unasubiri dakika chache hivi, alafu unaenda unasuuza. Kama unaosha nywele yako na shampoo vizuri, una condition nywele yako vizuri. Ukifanya hivi kwa mwendelezo, ukifanya hivi mara kwa mara, mba wataweza kuisha. Sawa sawa jamani, rafiki zangu. Asanteni sana na kuomba ukaweza kutazama hii video hadi mwisho. Mimi langu naishia hapo.